Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. La mani'a lima a'ta wa la radda lima qada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la ma'buda bihaqqin siwah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasuluhu. Abdullah wa rasuluhu wa mustafah sallallahu wasallam wa barak alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam. Tumesimama katika aya ya 4 jana. Tasoma mbio mbio aya zetu za mwanzo, halafu tuendelee na aya 5 kwa bitafasili kwa urefu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya mwanzo Surat Fatir. Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah. Fatiri samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi. Jaili malaikati rusula, na kuwajalia malaika kuwa ni wajumbe wenye kutumwa kwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hao wenye sifa za uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', wenye mbawa mbili mbili na tatu tatu na nne nne. Lakini jua hivyo, yazidu fil khalqi ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzidisha katika kuumba katika maumbile yote apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo wengine wana zaidi kuliko mabawa manne nne. Naam. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya kila kitu, kila jambo. Aya pili inasema ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Na maana aya hii mbio mbio tushaeleza kwa kutosha, alhamdulillah. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahma fala mumsika laha, rehma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafungulia watu, basi hapana wa kuizuia rehma ile abadan. Na hapa imetaja rehma, lakini rehma za kila aina zote, si moja tu, kila aina rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama yumsik, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizuia rehma ile, fala mursila lahu min ba'di, hakuna yote kuweza kumpeleka kuwafikisha kwa viumbe baada yake Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye tu basi. Wa huwa al-aziz al-hakim, na yeye ndiye mwenye nguvu zisizoshindikana kabisa, muweza kila jambo, na halafu al-hakim, mwenye hikma kabisa. Tukaja katika aya tatu, ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Na aya hii, ya ayuha nnas, anidaa liljamii, wito kwa wote walikuwa Waislamu wasiokuwa Waislamu, walioamini wasioamini, wakubali ukweli huu. Ya ayuha nnas, enyi watu, ni kama kuwazindua na kuwakumbusha, mkumbuke, dhkuru, mkumbuke ni'matallahi, neema za Allah, alaikum, juu yenu. Na mtu katengeneza kitu mwenyewe bila ya neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, ni mafakiri, yani hamwezi kufanya chochote. Wallahu peke yake huwa alghaniyul hamid, yeye ndo mkwasi, yeye ndo tajiri, yeye ndo mwenye kuhimidiwa, mwenye kushukuriwa. Ya ayuha nnas udhkuru ni'matallahi alaykum. Hal, suala ambalo linakupeleka mwenyewe kwenye jawabu unayoitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal min khaliqin ghairu Allah, yuko muumbaji ghairi Allah? Yarzuqukum, akupeni riziki nyinyi, Minas samai, kutoka mbinguni kuteremsha mvua, wal ardhi, na kutoka kwenye ardhi, kila ya kilichopatikana katika riziki za Mwenyezi Mungu kwenye ardhi, wote pamoja. Hapa anaposema yarzuqukum minas samai wal ardhi, minas samai wa minal ardhi, kutokana na ardhi. Na ardhi tunajua sisi tukipata mazao yalikuwepo, miti, vyakula tunavyokula, madini, kila kitu, kwa petroli, haya yote haya ni katika jumla ya riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ili tuishi kwa maisha ya starehe, maisha ya kutosheleza. Kwa hivyo hapa jawabu lake utasema hakuna. Useme hakuna kwa sababu huna la kusema, ila udanganye tu mbele ya watu, lakini kwa ukweli unatoka moyoni, jawabu yake la ilaha illa hu, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa sababu yeye ndio mwenye kutoa riziki, yeye ndio mwenye kuumba na mwenye kutoa kila kitu. Kwa hivyo la ilaha illa hu fa anna tufakun. Mnaijua jawabu kwamba la ilaha illa hu. Akili zenu zinapelekwa wapi? Zinazugwa kwa jambo gani? Mkakaa mkaabudu masanamu na vitu mnavyovitengeneza kwa mikono yenu, mtengeneze wenyewe, yani nyinyi bora kuliko mnavyovitengeneza, alafu mviabudu. Akili gani? Anna tufakun. Alifki ya kugeuza mambo, kugeuza maneno, kuzua jambo, kuzushi, yote inakuwa mnapelekwa wapi na nani? Kwa mwanzo mbele katika kupotezeni shetani, au sio? Fa anna tufakun. Suala hili kama alivyouliza, hal min khaliqin ghayru Allah, hal min khaliqin ghayru Allah, yupo anayekupeni riziki kutoka mbinguni na chini? Hakuna. Allah sio maana la ilaha illa huwa, illa yeye Allah basi peke yake. Tayib, ikiwa mnajua hivyo, kwa hiyo mnaabudu yule asiyekuwa na manufaa wala kuja kudhuru, fa anna tufakun, napelekwa. Lakini anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wake, anaambiwa maneno haya, wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'u al-umur. Wa in yukadhibuk faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'u al-umur. Aya hii ina sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo, wa yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik, sawa. Sehemu ya pili, wa ila Allahi turja'u al-umur. Na maana kwa mbio mbio ni kwamba wa in yukadhibuka, na pindi wakikukadhibisha, wakikukanusha, wakikataa ujumbe uliopewa, wakikataa kwa wewe ni mtume, baada ya kukuita as-sadiq al-amin, leo mshakuwa kadhab, leo mshakuwa sahir, leo mshakuwa majnun, leo mshakuwa maneno yote atasema la wallahi hasha lillah wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe, wa innaka ya Muhammad, mwenyewe maneno yake, shahada mwenyewe ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kipenzi chake, kwa kusema wa innaka, na hakika wewe, ala harfu jari inatumika nini? Bimaana juu. Ala Subhanahu wa Ta'ala, alulu ni juu kabisa. Zile khuluqi zote ambazo tulizowapa viumbe na mbele ya mstari wa mbele binadamu, khuluqi zote anta ala, juu yake, juu ya khuluqi zote, innaka la ala khuluq. Kwa hiyo unaposema ala khuluq, khuluqi zote njema umezipita, basi uko juu yake. Mfahamika eh? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Bado wanakukadhibisha. Ulikuwa wewe unapita kabla wahi kushuka, kila mmoja anatabasamu, kila mmoja anafurahi. Ulikuwa huna adui, wote wakikupenda. Jina lako Muhammad alitamkwa na mka Sadiq al-Amin huyo katokeza, Sadiq al-Amin huyo katokeza. Kwa nini? Jina amempa wenyewe Makureshi. Kwa nini? Kwa ule ukweli wake, hajawahi hata siku moja kusema uongo, kwa sababu mtu mmoja tu angelimkamata kwa uongo mmoja katika umri wake tokea ujana wake mpaka afika miaka 40 anakuwa wahi, basi ingelikamatwa hiyo, ingelikuwa tena ingelikuwa mwao. Wanakumbuka siku fulani ulisema hivi na watu mashahidi wamekaa, wewe tukuamini, muongo mkubwa. Uongo mmoja ungelikuwa umetokeza kabla, basi angeliambiwa muongo na wahi wote ungekataliwa. Mwenyezi Mungu amemtengeneza mtume wake kwa ajili ya dakika hii ya kushushwa wahi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Amemtengeneza na kumjenga kitabia, hata akakwambia naam, unakwenda njia inayoitaka mimi, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Njia ninayoitaka mimi. Hao Makureshi wote waliokuwa mabwana wa Makureshi wa makabila yote, ikiwa katika Bani Hashim, ikiwa katika Bani Makhzum, ikiwa Bani nani, Bani Abdidar, hawa wote hawa wakikuona na kuita Sadiq al-Amin. Sasa kitu gani hata ikawa lazima aitwe jina hilo? Mwenyezi Mungu amepanga mwenyewe kwa hikma yake kwamba wakimkuta watasema Sadiq al-Amin, wakatokeza. Na siku walipokuwa wanagombana miaka 5 kabla kushuka kwa wahi, na yeye ana umri wa miaka 35, panga zishatoka nje, nani atarejesha jiwe ya Hajar Aswad katika sehemu yake Kaaba? Kila kabila asema la, tunataka sisi heshima hii ya kurejesha sharafu ije kwetu sisi, maana tunajiona wengi. Wakasema la, wallahi, ila upanga ndio utakaosema, upanga utakaosema, hatukubali sisi, tunataka, hatukubali. Kila kabila wameruka na panga zao nje bana, tutapigana hapa, lakini hakuna kabila ila kabila yetu, hakuna kabila ila kabila yetu. Mwisho akasema tukawa bwana, tutakuja kuchinjana bure hapa, tumwage damu kwa ajili ya Hajar Aswad. Hebu tuamue anayetokeza mlango huu sehemu hiyo, huyo ndo atakayesema achague kabila gani, achague kabila gani. Hebu niambie, unategemea jambo kama hili kubwa kama hili Mwenyezi Mungu ataleta? Kama alivyoleta ashabul fil walivyoleta katika kuvunja Kaaba, Mwenyezi Mungu akateremsha taira ababil, imewacha basamat fingerprints katika tarehe ya Kiislamu. Ikawa Makureshi wanawekewa heshima, hawapigwi, wanakwenda kwa amani. Wakaamba basi mwabuduni huyu Mungu alikuwa ndo sababu nyumba yake kailinda Mwenyezi Mungu, na nyinyi mmepata heshima kutokana na kulinda kwa ndege walipokuja akaoa jeshi la Abraha kutoka Yemen likateketea, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Heshima mmepata nyinyi bila sababu yote, bila kutoa chochote. Sasa hivi mkisafiri nyinyi hakuna anayekuguseni njiani. Mijizi ya njiani wajificha kwenye majabali, wakija kietek wakachukua watu mali zao na watu wakaenda kuwauza watu, wanauza watumwa. Msafara Kureshi ule, hebu wacheni wasije akashuka tena na Babeli wakatua. Miaka 40 na ukapata utume. Wewe umezaliwa mwaka ule wa tembo ule. Na umekaa miaka 40 ukashushwa wahi, na Makureshi wanapata heshima. Au sivyo? Kwa nini? Kwa sababu ya Kaaba hii. Sasa wewe Muhammad wamekuita mwenyewe siku ile alipotokeza akasema, ah, huyo as-Sadiq al-Amin katokeza, sote tumeridhika. Awe yeye ndo mwamuzi nani katika makabila yetu walirejesha jiwe la Hajar Aswad. Wote wameridhika kwa upande mmoja, mapenzi yao juu yake, mapenzi yao juu yake. Huyo nani, Abu Lahab alikuwa na mtumwa Suwaiba, ile kuja kumbashiria tu kwamba Bibi Amina amejifungua leo, amepata mtoto ndugu yako Abdullah. Abdullah ameshafariki babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko tumboni kwa mamake, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuona babake, kafariki kabla kuzaliwa, lakini Abu Lahab na Abdullah ndugu, au sio? Babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na yule mtumwa Suwaiba kwamba Bibi Amina amejifungua mtoto, ile furaha yake imwacha huru. Hata ami zake wote walikuwa wakimpenda. As-Sadiq al-Amin, jina lake Muhammad imesahauliwa. Leo baada ya kuambieni, akakusanya katika Safa, akawaambia sikilizeni, nikwambieni, kama mimi nitakwambieni kuna jeshi nyuma ya jabali hili limejificha, nataka kuja kuattack kwenu, mtakuja kuniamini? Akuntum musaddiqin, tasadikini? Akasema naam, tunakusadiki, hatukujaribu hata siku moja ukawa msema uongo. Ma jarabnaka kadhiba, hatujakujaribu hata siku moja, hatujasikia hata siku moja ukisema uongo. Kauli hiyo umetoa, la umetoa ushahidi wenyewe. Na huu mfumo wa suala kama ilivyokuja hapa katika suala hal min khaliqin ghairu Allah, unapokuja ukatoa maudhu maneno utakosema kwa njia ya suala, ukamwachia fikiri jawabu, halafu ukaja ukatoa jawabu yako, ablagh, inafika zaidi katika akili ya watu kuliko kusema tu mimi ndio nilokumbeni, mimi ndio nilokupeni riziki minas samai wal ardhi. Nani yuko khaliq mwingine ghair Allah anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhi, au sio? Kadhalika mfumo wa swala, kaambia nikikwambieni kwamba kuna jeshi nataka kuja kueteka, mtaniamini? Ambia ndio, ndio kusikia hata siku moja kusema uongo. Wallahi ingelikuwa akasema siku moja uongo ikajulikana, wangekamata uzi ule ule, wewe muongo, siku fulani umesema hivi, siku fulani umesema, hata ingekuwa kwa mstara, lakini hajawa msemaji muongo, msemaji uongo. Na hii dalili as-Sadiq al-Amin, huyo as-Sadiq al-Amin katokeza, tumeridhisha, tumeridhia sote, aseme kabila gani iliweke na hajasema kabila fulani, bali aliwaridhisha wote.
Katoa goo lake pale rida, kaweka chini, ikawekwa jiwe Hajar Aswad. Haya, kila kabila kamate ncha moja katika kitambaa kile, itakuwa heshima imetawanyika kwa kabila zote. Hebu niambie, kuna yani fikra kuliko fikra hiyo uzuri wake. Lakini basi baada ya kusha kuibeba karibu na sehemu ya kuwekwa jiwe, mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo iliyobeba jiwe ikaweka pale pale. Heshima ameipata nani? Mwenye kutoa uamuzi, mwenye kuweka goo lake rada yake, na mwenye kuibeba kapachika pale pale, na wote wameridhika kwamba kila mmoja kama ncha moja ya kitambaa, kwamba kila mmoja kashiriki katika kabila lake. Yule mtu aliyemchagua kuja kukamata, kabila langu imeshiriki, kabila langu imeshiriki, wote wameridhika, na yeye kapata heshima yake, ndio kutoa uamuzi, na yeye kapata heshima yote. Hayo yote katika jumla kumweka tayari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili inapofika siku ya wahi hakuna mmoja ila atasema as-sadiq al-amin, ni ukweli. Hakuna mmoja aliyesema kabla kadhab, lakini alipokuja kaambiwa kadhab, aliposhushwa wahi na alipoambia jamani, kwamba mkiwa kuna jeshi nyuma ya jabali hili mtaniamini au hamniamini? Akasema tunakuamini, hatujakusikia hata siku moja ukisema uongo. Basi nakwambia mimi mjumbe nimetumwa kutoka kwa Allah, umwabudu Mungu mmoja, mwache kuabudu masanamu na nini. Hapo tena ndo Abu Lahab akasema tabban laka alihadha jama'tana, uangamie, maangamizi yaje kwako, umetukusanya kutuambia maneno hayo. Kwa hiyo mtume umetumwa nini? Tumwabudu Mungu mmoja na miungu yetu tufanye tabban laka eh? Basi tabbat yada Abi Lahab, imeangamia mikono yake, watab, naye mwenyewe kaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hajasaidia chochote mali yake na alivyovichuma vyote. Sayasla naran dhata lahab, ataingia tu moto wenye mwako mkubwa kabisa, pamoja na mkewe mratu. Yeye ndo mbebaji kuni sasa, hamalat hatab, mbebaji kuni katika kuchochea duniani fitna, na mbeba kuni katika akhera siku hiyo. Wa mraatu hamalat hatab fi jidiha, katika shingo yake habl min masad, kamba kutoka motoni kuna munguza. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sadiq al-amin. Leo imefika wanamkadhibisha, basi anasema hapa, wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablika wa ila Allahi turja'u al-umur. Ikiwa wanakukadhibisha wanakukanusha, wenzako wamepita hiyo hiyo, si kitu kigeni hicho. Wenzako wameshapitia moto ya Muhammad, wenzako wamepata shida hizo, ni kitu cha desturi. Mtume yote akija, basi kuna wanaoamini na kuna wanaokataa, wanaokanusha. Na wenye kukanusha ndio wenye nguvu zaidi, na wenye kukanusha ndio jeuri zaidi, wenye kukanusha ndio wengi zaidi. Lakini wengi wao na mali zao na kila kitu chao mbele ya haki ya Allah, mbele ya nguvu za Allah, mbele ya Al-Aziz Al-Hakim, mbele ya yule ila Allah turja al-umur, mambo yote yanarudi kwake. Mwisho ushindi unakuwa an-nasru lana, ushindi unakuwa kwetu sisi waumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtamnusuru Allah na atakunusuruni na atakuthibitisheni nyayo zenu katika vita, ili mwenyewe ndio wenye kushinda. Wa in yukadhibuka ya Muhammad, kama watakukadhibisha, kama watakukanusha, faqad kudhibat, walikanushwa, walikisha kunini kukadhibishwa, rusulun, mitume kadha wa kadha, min qablika, kabla yako. Hebu niambie adhabu waliokuwa nayo, kwa nini hawataki kuamini? Wao wenyewe wameniita Sadiq al-Amin, wanajua tabia zangu, wanajua hivi na wahi wa kweli, Allah ameniteremshia wahi kwa maslaha yao, na siwatakii moto, nawatakia pepo, halafu wananikataa. Hebu niambie moyo wa yule ambaye Mwenyezi Mungu amesema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim. Shahada hii certificate kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mwisho aya Tauba, aya mbili za mwisho surati Tauba, laqad ja'akum rasulun, kwa hakika amekujieni rasulun, mjumbe, mtume, min anfusikum, sio kutoka nje. Na mngetoka kutoka nje, kwa nini sisi wenyewe tupo hapa bwana? Hatukubali bwana, kutoka mwananchi kwetu, au sio bwana? Ndio min anfusikum, min anfasikum, bado na wenye kuvuta pumzi kama nyinyi wenyewe, anfusikum anfasikum, iko riwaya azizun alayhi, Ma anitum, muana, shida, tabu, dhiki mnayopata nyinyi kwake yeye inamkera zaidi kuliko nyinyi wenyewe, jinsi anavyokupendeni. Azizun alayhi ma anittum antum, muana, tabu na shida mnayoipata kwake yeye anabeba kama ndo baba wa kila mmoja, au sio? Sahih, ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah. Ipi bora, awe baba mmoja wenu au awe rasul kwenu nyote? Walakin rasulullah, au sio? Kwa hivyo rasulullah ina stage zaidi kuliko baba, au sio? Kuliko baba. Naam, الرسول أولى bianfusikum. Kwa hivyo huyu azizun alayhi ma anitum harisun alaykum. Haris maana anachukua hima ya kila awezavyo, kila awezapo na kila awezavyo, kwa ajili anataka kila mmoja awe nini, atoke katika adhabu ya moto, aingie awe Muislamu, awe mu'min, apate kustarehe peponi. Kila kiumbe. Na wale waliomadhibisha wakamtesa Taif mpaka damu ikamtoka, na malaika anashuka, je, mkitaka tuwagandishe tuwaue kabisa, tuwavunje vunje baina majabali mawili tuwabane, sema tu amri yako. Akasema la wallahi, bilmu'minina raufu rahim, bali hata kwa makafiri. Sasa ad'u Allah, namwomba Mwenyezi Mungu atoe katika migongo yao watoto wenye kuja kutetea dini, wabakie ili watoto wao wasilimu wapate kunini kutetea dini. Subhanallah, rehema gani zaidi kwa hivi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoleta wasfa huu azizun alayhim alayka harisun alaykum, anachukua hima ili mpate kunini. Bilmu'minina rauf, raufun, pole kabisa, rahim, mwingi wa rehema. Subhanallah. Sasa wewe raufu rahim ndio, sasa wewe watu hawataki, umekwisha kila njia. Falaallaka bakhi'un nafsaka, unajitesa nafsi yako ili lazima wasilimu. Kama hawataki basi, in lam yu'min bihadha alhadithi asafa, hataki kuamini achia, sema sorry, asafa, achana nao. La wallahi, hakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake aliyojaliwa, wa huwa ala khuluqin adhim, hawezi kukubali. Lakini Mwenyezi Mungu anambia iwe ukubali, wasiokataa akina Abu Jahil na wenzao achie tu, iko siku yao na adhabu inasubiri siku yao. Ikija Badr hapa vita Badr watakwenda zao, achie tu. Kina Umayya ibn Khalaf na kina nani na kina Abu Jahil na kina Utba ibn Rabi' na nani na nani hao katika vigogo vya sanadid Quraish, vigogo vya Makuraishi ile hali ya juu kabisa, ndio viongozi wao Amr ibn Hisham, Abu Jahl. Jinsi manake hata hilo jina lake watu wengi hawajui kama Abu Jahl ni Amr ibn Hisham. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahdi ahad al-umarain, mpe hidayah moja katika maumar wawili, mmoja Umar ibn Khattab na pili Amr ibn Hisham Abu Jahl, kwa sababu hawa wakiingia pale pale jamii yote itatikisika. Fulani kaingia kama akachagua Mwenyezi Mungu Umar Khattab awe ndio Muislamu na yule abakia katika kufuru yake Abu Jahl. Subhanallah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa fa in tawallaw, wakiwa kitaa akikengeuka, akikataa kufuata, akigeuka, achie. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah, anamtosha mwenye kunihesabia Mwenyezi Mungu, mwenye kumtegemea Allah, la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsh alazim, natawakkal kwake, yeye ndio Mola wa arshi iliyo adhim kabisa. Wa yukadhibuka ya Muhammad, ikiwa nakukadhibisha na mimi najua nakukadhibisha, usishtuke. Nataka uwe ustand nini kwa ushujaa kabisa, kwa sababu wenzio wameshafanyiwa hivyo na wamesubiri, na wewe unataka kusubiri? Subiri. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kila tukukuletea habari za mitume. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na kila tukikutolea kila wale wakati, kila mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihitajia kupewa sifa za mitume wa kabla, Kwa sababu sifa zile na nini wamefanya, subra yao ilikuwa vipi, wamestahimili katika mambo gani na gani. Tukikutolea visa hivi inakuzidisha imani ya kuzidisha, inakuzidisha subra mpaka ukawa wewe mstari wa mbele katika ulul azmi min ar-rusul, katika waliopata shida wakasimama kidete katika ujumbe waliopewa na kazi waliopewa, wewe mstari wa mbele. Na wao ni watano: Musa, Ibrahim, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani mwingine? No. Hawa watano ulul azmi min ar-rusul. Fa tawallaw faqul hasbi Allah fiha, wataukadhibisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihitajia kila mara kutolewa kisa wa Mtume. Ndio kwa maana wewe ukianza Al-Baqara utakuta habari ya Bani Israili, ukienda Al-Imran utakuta habari za Nasara, ukienda kila sura utapata visa vya Mtume mbalimbali, bali kuacha sura Yusuf na sura Ibrahim na qasas zote habari ya Musa na sura mbalimbali na mitume mbalimbali wametajwa na visa vyao yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa katika msahafu. Wewe upite sura mbili tatu utakuta kisa cha Mtume, japo hata kwa mstari mmoja alikuwa akitajia. Na kwa hivyo sisi sira ya Mtume haitutoshi mwezi mmoja. Sira ya Mtume isomeshwe, isomeshwe kila pahali, kila wakati, katika darsa misikitini. Isipewe fursa mwezi mmoja tu kwa fujo kabisa, alafu miezi 11 yataji, kwa sababu mbora kuliko sisi, mbora wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ni bora kutoa nasaha, alikuwa akimpa kila baada ya muda, kila kidogo akikaa wahi inashuka, anapewa habari za mitume. Na hii inasaidia katika imani, inasaidia katika nini, kumjua, kujua lile kusudio hasa katika maisha haya. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, Mtume sasa alikuwa akitajia kila mara, kullan kullan naqussu, kullan naqussu. Sisi hatuhitajii kila mara kupewa habari za mtume wetu. Panahitajika sana Qur'ani kujulikana na maana mna aya za Qur'ani kuhusu sifa za mtume humu, wallahi utaona raha kama unazisoma sura chungu zima tu. Na nimeshataja kabla nilipokuwa nasomesha sura Ahzab, nimesema jamani, zitolewe aya zenye sifa za mtume. Ahzab utapata sura aya chungu zima, sura Inna Fatahna, sura Hujurat, sura Nun, sura Al-Nashrah wa Duha, sura nyingi, sura Al-Imran, ziko nyingi. Hasa ukisema Inna Fatahna na Al-Hujurat, tarbia ilahia, vipi Mwenyezi Mungu anawalea masahaba namna gani ya kukaa na mtoto wao ili wajue utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira ya Mtume itakayosomeshwa sana, bali na Qur'ani isomwe sana. Na siku nyingi nimeeleza watu kusema kwamba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kujulikana sana, lakini haitoshi. Inataka kujulikana hasa aya zilizotajwa habari zake Mtume, kwa sababu unapata first hand information kutoka kwake mwenyewe muumbaji na mwenye kujua siri zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaposoma aya zinazokutaja Mtume, wallahi unapokuta aya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawajaamini na hapa kwa Mola wako ya Muhammad. Na vile kiapo hichi special, sio kila fala wa rabbika la yu'minuna, hatuamini hata yuhakimuka, si waumini washakuamini hawa, basi hajafikia stage ya imani sasa. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, wakufanya wewe ndo hakimu wao, kadhi wao, wa kuwahukumia ule ugomvi unatokea baina yao. Lakini basi umehukumu ndo kishakubali, lakini sio anakwenda huko shingo upande, kanionea, lakini ndo mtume nifanye nini? Subutu useme hivyo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, wasiwe na haraji na uzito wote katika nafsi yao kwa hukumu unaitoa. Tena basi wayusalimu taslima. Hebu niambie, utetezi wa hali gani kutoka kwa Mola mwenyewe kwa mtume wake mbele ya umma wote? Wallahi aya kubwa sana hii, nataka kufahamishwa aya hii kwa wazi kabisa. Au anaposema qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Allah nyinyi, si mnaitaka pepo ya Allah, mnampenda uongo, mnataka starehe za peponi au sio? Sote kweli tunaweza adhabu ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi starehe. Kwa hiyo utasikia watu wanasema mimi sio kama nakuamini nafanya ibada kwa sababu naogopa moto wako, kama ni hivyo nitie motoni. Au mimi nakuabudu wewe na kupenda hubu ya hali ya juu kwa sababu wewe ndio unastahili kuabudiwa. La, wallahi Adhabu, adhabu, kwa sababu tuepushe na adhabu. Kwa hivyo aqwal alosema kwamba mimi sikupendi wewe Mola kwa sababu usinitie motoni, kwani hivyo nitie motoni. Ikiwa Mtume saa salam kama sema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar, niepushe na adhabu moto. Mtume, kuna mtu bora yuko Mtume saa salam, na kama sema hivyo, atakuja mtu aseme kwamba mimi nakuabudu wewe kwa sababu wewe unastahili kuabudiwa. Sikatai maneno mazuri, maneno mazuri yapo. Mashairi hayo yamefika stage ya kwamba fika stage mtu kwamba bora kuliko mtume. Mimi sikuabudu wewe kwa sababu nini? Kwa sababu wewe kwa sababu na tamaan fi jannatik, iko ni hivyo usinitie katika pepo yako. Au nakuabudu wewe kwa sababu khofa minan nar, usinitumbukize kwenye moto. La wallahi, na kuabudu kwa sababu nini? Wewe ndio mwenye kustahili kuabudiwa. Na kauli nzuri, mwenye kustahili kuabudiwa, lakini kufikia stage kwamba huogopi moto utiwe, la wallah, abadan, hakuna yote anaweza kustahimili. Shairi limetungwa, uhibbuka hubbain, uhibbuka hubbain, hubba alhawa wa hubban biannaka anta ahlan lidhaka. Haina haja kwenda huko, tuweze katika aya wa yukadhibuka, pindipo wakikukadhibisha, yani wakati wote wakikukadhibisha, wameshafanya wameshakadhibisha wengine. Na aya kama hii zimekuja chungu zima katika Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru. Aya nyingine hii, wa yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablika, wameshasema uongo, wamemkataa, wamewakataa mitume yao wengi kabla yako wewe. Kaja Ibrahim kapinga, kaja Nuh, kaja nani, kaja nani, mpaka ghadhabu zao wasema ya Rabu waangamize hao. Na aya nyingine anasema nini? Walaqad kudhibat rusulun min qablika, wamekadhibishwa mitume kabla yako, fasabaru, wakasubiri. Hebu niambie, kauli kama hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe nataka wewe mwenyewe ni subra, sio? Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri kwa kule kukanushwa kwao, bali sio hivyo tu, waudhu, wakapewa maudhi chungu zima, wameudhiwa, wamefanya vitendo vya kukirihisha, mateso waliopata, waudhu hata atahum nasruna, mpaka nusra yetu ikaja. Na aya am hasibtum an tadkhulu aljanna, nafikiri mtaingia tu peponi. Haijakujeni habari, walam yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, habari ya wale waliokushapita kabla yenu, massatuhum alba'sa wadharra wazulzilu, kila aina shida wamepambana nayo mpaka wakatetemeshwa na kutikiswa, mpaka inafika stage tena hawezi kustahimili. Hata yaqula rasul walladhina amanu ma'ahu, wanasema ni pamoja na waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mata nasrullah. Sasa mmeliomba hili jambo baada ya kusha kuona mateso mliopata pale, ala inna nasrullahi qarib, nusra Mwenyezi Mungu inakuja karibu. Kwa hivyo hata atahum nasruna, mpaka ikawajia nusra yetu hii katika sura An'am aya 34. Na utakuta aya nyingine pia, wamekadhibisha, nasema wa in yukadhibuka faqad kudhibat qablahum qaumu Nuh, faqad kadhabat qablahum, wamekadhibisha kabla yao qaumu Nuh wa Ad wa Thamud, zote hizo wamekadhibisha qaumu Nuh wa Ad wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut wa ashabu Madyan wa kudhiba Musa, wote hao wamekadhibishwa. Sehemu nyingine bimaana hii kama aya yetu nne, wote hao mimi nimefanya nini ya Muhammad, unajua nimefanya nini? Anaambiwa faamlaitu lilkafirina, nikawapa muhla, nikawapururia, nikaacha, nikawapa muda, labda watarudi kama watakurudi, ili waseme nimewachukua mbakta ghafla, nimewapa muda. Faamlaitu lahum, nikawapa muda, nikawapururia. Faamlaitu lilkafirina thumma, na thumma inaonyesha baada ya muda, sio faa hapo hapo. Faamlaitu, nikawapa fursa, nikawapa muda, nikawapa labda watajirudi nafsi yao.
Thumma, baada hapo, akhadtuhum, pale tena kawatia mbaroni, kawatia mkononi, fakaifa kana nakir, adhabu yangu ilikuwa hali gani? Hebu niambie, maneno kama haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtia moyo, inampa nguvu. Kumbe wote wameteswa, wote mitume, Ad, Thamud, kaumu Ibrahim, kaumu Lut, ashab Madyan, watu wote walikuwa wengi sana walikuwa wakipinga mitume yao. Subhanallah. Na pia aya nyingine inasema fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika jau bilbayinat wazubur walkitab almunir, na hali wamekuja na bayinat kuwabainishia wazi kabisa kwa ukweli wa yote mambo kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu na ndio anastahili kuabudiwa peke yake, na mitume wameleta maneno ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hoja zilizokuwa wazi, barahin, dalili na hoja zilizokuwa sahihi kabisa na zilizokuwa wazi kabisa. Kila mwenye akili yake ataona ukweli wa maneno. Kwa hivyo jau bilbayinat wazubur walkitab almunir, wamekuja na bayinat, wamekuja na vitabu vilivyoandikwa, maandishi na kitabu yenye kukupa nuru ya hidaya, ukajua njia ya kupita. Haya yote katika aya mbalimbali, na anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoambiwa Nabii Musa na kwenda kwa Firauni kwa qala Musa na Haruna, bwana nenda kwa Firauni mwambie kwamba nimekuja kuja kukupa risala ya Mwenyezi Mungu, muamini, wache kujifanya Mungu wewe. Qala, wote wawili wamesema. Musa kataka kuliwa akakimbia, unanirejesha tena huko huko ya Rabb, nimemua mtu kweli, akhafu an yaktulun, sijakaniwa. Tayib, wewe nenda tusiogope. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha kasrataha, sisi tunaogopa sio ili kwenda sija akapindukia mipaka au akafanya jeuri yake akatuadhibisha akatuua. Qala la takhafa, alifu lilmuthanna ile akasema Mwenyezi Mungu akamwambia msiogope ya Musa wa Harun, nendeni. Qala la takhafa innani ma'akuma, hakika mimi niko pamoja na nyinyi. Asma'u wa ara, nasikia naona. Nenda, hebu niambie, ukipata confidence kama hii kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na mimi, utakwenda kwa marefu na mapana. Tena unamwingilia Firaun na kumwambia unachotaka. Jeuri gani ulikuwa nayo wewe? Hata watu wote wataona yeye leo Firaun kapatikana leo. Kuna mtu anaweza kuthubutu kusema neno mbele ya Firaun? La, Musa kenda tena na fimbo yake ndio silaha kubwa. Kisha itupe hapo, kaogopa mbele, itarudi sirata alula. Weka hiyo wakati ulipofika mbele yake shetani yote wacha kusanya wachawi wake wote, ataogopa yeye mwenyewe. Subhanallah. Nenda, innani ma'akum asma'u wa ara, mimi naona kwa mbele yenu. Wasbir lihukmi rabbik, wasbir lihukmi rabbika, wasbir lihukmi mola wako, fa innaka bi'ayunina. Allahu akbar. Fa innaka, hakika wewe, bi'ayunina, uko mbele ya macho yetu. Maneno kama haya, hebu niambie, unapata ile imani ya hali ya juu, huwezi kumwogopa yote mbele yako tena. Hivi ndivyo mitume walivyokuwa wanapata assurance, uhakika kwa Mola wao, ili nini? Wanaposema waseme with confidence, aseme kwa ushujaa, kwa uhodari, kwa uhakika, asiregeerege, sijui itakuwa haiwi. Kwani rehearsal iliyofanywa, majaribio yaliyofanywa, wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani mkono wako? Kala hii asaya, fimbo yangu. Yeye anajua asaya tu, atawakka alaiha wa ahushu biha ala ghanami, napiga piga majani naangushia vikondoo vyangu na mbuzi wangu, najikongoja nazo na hivi. La, alqiha ya Musa, itupe chini. Faalqaha fa idha hiya hayatun tas'a, mara joka hilo pandikizi la chatu linakwenda, kageuka kimbia na kimbia. Qala la takhaf, siogope, sanuiduha sirataha alula, tarejesha kama ilivyogongwa. Basi kwanza tutoe hofu uliokuwa nayo, usije mbele ya Firaun ukatupa mwenyewe ukakimbia. Alafu unapotupa unatupa kwa hakika. Haya, leteni wachawi wenu sasa. Hata ile kauli yako ukusanya, wewe Firaun, kusanya wachawi wako wote, si mnajisifu nyewe kwa uchawi wenu? Akusanya, weke miadi tena mchana tu hivi tuone. Haya, tayari.
Haya, tupeni sasa mijoka yenu, vikamba vyao na vijiti vyao, yukhayalu ilaihim annaha tas'a, inawapitikia kama kwamba kini macho, kama kwamba vinakwenda, kumbe viko kamba vile vile, vijigogo vile vile. Hawezi kubadilisha kawa kitu kingine, itakuwa tena waumbaji wa astaghfirullah, eh? Hawezi, au sio? Wallahu huwa ahsanul khaliqin, yeye ndio muumbaji hasa. Anaweza kugeuza kigogo kifimbo chake, gongo lake ikawa nyoka kweli hasa, akageuza nyoka kwa nini? Si ndio yeye aliumba mwanzo, atashindwa kurejesha tena, au sio? Au kugeuza hiki ikawa hiki, la abadan, anaweza, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anageuza. Ikiwa kiumbe chochote kupewa uwezo wa kujigeuza, labda kugeuza wenyewe kama kinyonga tu, ageuze rangi hii rangi hiyo, lakini hata kinyonga ameemewa kijivu kujigeuza au sio? Lakini kugeuka kitu kikawa kitu kingine, akageuka simba akageuka kwa ni chui, au chui kwa binadamu au binadamu. Kwa nini hii tu? Kini macho naam, ukadanganya watu, lakini ukweli hasa huwa inabakia vile vile. Wa in kadhabuka wa in yukadhibuka, ikiwa wamekukadhibisha, faqad kudhibat rusulun min qablika. Na maneno haya si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, anaeleza kutoa nguvu, usiogope jeuri zao, kukanusha kwao, usiogope Muhammad. Na wote wamefanyiwa mitume, na mwisho wao ushindi wao, makabila na umma wao tumeangamiza ngapi? Uliokuja upepo, uliozamishwa kwa mvua na bahari kufurika, waliozamishwa kwa nini, mpinduko ardhi yote kageuka juu aliha safila, juu kwa chini, chini kwa juu, subhanallah, kila aina rihin sarsarin atiya, pepo mkali na kadha, na ighraq, kuzamishwa katika bahari na nini tena, na kudidimizwa. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza yeye na nyumba yake na madhahabu yake na watu wake wako katika hafalati zao za ulaana nini, wote wamedidimiza. Ametakabar, nimepewa hii elimu yangu mwenyewe kutengeneza maadini mbalimbali, kutengeneza dhahabu, na dhahabu funguo zake zinashindwa kubeba, walinzi wanashindwa kuzibeba funguo za kwa nzito, kiasi dhahabu ilikuwa ndani, ndio katakabar. Basi hiyo kiburi yako itakupeleka udhalili chini kabisa. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza katika ardhi na kila kitu chake, na hii kuonesha udhalilifu wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu mwenye kuweza vitu vyote hivi, na Mwenyezi Mungu anapotoa visa hivi kuonesha nguvu zake kwa mtume wake ili asiogope. Innaka biayunina nasma'u asma'u wa ara, haya yote katika mfano kwa mitume mingine, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata nguvu anapotolewa visa hivi, anapata nguvu ya kuweza kunini kustahimili, na hasa ilikuwa kubwa zaidi al-iman bil yawm al-akhir wa ila Allah turja'u al-umur, mambo yote yatarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kesho inshallah tunapitia aya hii mbio mbio tu ili tupate kuendelea na aya 5 inshallah. Hadha wallahu a'lam.